Nashangaa siku hizi ndugu zangu, kila ninachokifanya kwao mimi naonekana mbaya. Nikisoma naambiwa nadharau, nikijitahidi kutafuta naambiwa nishakuwa mwizi nakaba watu. Sasa sijui nifanye nini ili kuwa naonekane mwema.
Mdogo wangu, unajua siku zote anayeonekana mbaya katika akili za watu, macho ya watu na ambaye anatoa mdomoni kila wakati ni yule ambaye hana sarafu ama familia yake haina kitu, haina msaada na mtu mwingine. Wanakusema kwa sababu huna, lakini laiti ungekuwa nacho wangekusifia. Wanakusema kwa sababu maisha yako ni duni, lakini laiti angekuwa mazuri wangekusifia. Pambana katika maisha yako kutafuta sarafu. Labda nikutolee mfano. Unapomuona dereva anaendesha gari akivunja sheria, hasa kwetu Afrika, yule dereva amefanya kosa kubwa sana, lakini utashangaa ambaye anastahili kuifuata sheria, yeye akivunja sheria atasema ni dharura, kwa sababu wewe huna cheo fulani. Ili wasikuseme vibaya, lazima uwe na sarafu, kwa sababu dunia sasa kila mtu anatizama nani ana nini ili aweze kumfanyia kitu. Pambana mdogo wangu, itafute sarafu na watasahau mabaya yako yote. Wakikusifu, kukutembelea, watawaambia watoto wao kuweni kama fulani, eti wewe ndio utakuwa mfano kwa watoto wao. Kila wakati wataganda kwako na wala hawatofanya kitu chochote bila wewe kutoa shauri kwao. Lakini kwa sababu huna, wewe ndio utakuwa kioo.